Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ningependa tutafakari katika Dominika hii ya 16 mwaka B wa Kanisa ujumbe ambao unatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, pale ambapo Mungu anatoa onyo kwa watumishi wake, kwa wachungaji, kwa makuhani. Anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu na kutawanya kondoo wa malisho yangu. Ole wao, ole wao wachungaji wanaoharibu na kutawanya kondoo wa malisho yangu. Unaposikia ole katika Biblia, sio onyo la kufurahisha, ni onyo la kusikitisha. Kwa yale ambayo wameyatenda hawa wachungaji, Mungu anawaambia ole wenu. Na mimi napenda mtu ambaye ananionya, ambaye ananiambia yale ninayotenda ambayo sio sahihi. Huyo mtu ni mzuri sana, kwa sababu anataka nibadilike, anataka niwe vizuri zaidi kuliko nilivyo sasa. Katika Agano la Kale, ndugu zangu, Mungu alikabidhi uangalizi wa watu wake kwa niaba yake kwa wafalme, makuhani na manabii kama wachungaji wa watu wake. Katika Agano Jipya akamtuma Bwana wetu Yesu Kristo, mwanawe wa pekee, kama mchungaji mwema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu Kristo anatumwa katika Agano Jipya kama mchungaji mwema. Naye Yesu anawaita wafuasi wake, wanawake kwa wanaume, kutoka katika jumuiya, kutoka katika jamii yake. Na pia hao anawatuma watunze wale watu waliopo katika jamii yao. Pia alichagua mitume 12 na kuwatuma wawili wawili ili kwenda kupeleka habari njema ya wokovu kwa kila kiumbe. Ndio maana leo tunasoma wamerudi. Walienda kule wakafurahi sana kwa sababu walitenda miujiza mingi kwa jina la Yesu. Leo anamrudishia mrejesho, naye anaona kuwa wamechoka, na bado tena kuna kundi kubwa la watu ambao bado wanahitaji huduma. Katika liturujia leo, ndugu zangu, tunaona tena jukumu la manabii na mitume. Zaidi ya yote, tunayo picha ya Yesu ambaye anasukumwa na huruma. Anasukumwa na huruma. Anaona njaa ya kiroho ya watu wake, kama asemavyo katika Injili ya Mathayo, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni hapa sasa, ndugu zangu, ndipo tunapoona tofauti kati ya makuhani na viongozi wa kidini wa wakati wa Yeremia na wakati wa Yesu. Tofauti ya manabii, makuhani katika Agano la Kale, katika wakati wa Yeremia, lakini pia katika wakati wa Yesu ambao ni mitume na wafuasi wake, ambao sisi tunajiita Wakristo na sisi pia ni wafuasi wa Kristo ambao tuko katika mwongozo huo huo mmoja. Lakini pia changamoto ambayo inakuja sasa ni kwamba katika jamii zetu, katika jumuiya zetu, katika makanisa yetu, tunao hao wachungaji, tunao hao makuhani, tunao hao manabii. Na maajabu ya Mungu, siku hizi kuna mitume. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo usiende ovyo ovyo, kuna mitume huko, eh? Sijui wametumwa na nani. Wanasema wao ni mitume, wametumwa na nani? Sijui kama ni Yesu Kristo mwenyewe amewatuma. Lakini tunajua mitume 12. Lakini Mungu katika wakati wa Yeremia anasikitishwa na yale mambo ambayo yanatendeka. Anasema ole wenu, ole wenu, ole wenu ninyi wachungaji ambao mimi nimewatuma kazi moja ya kutangaza wokovu na kuwakusanya watu na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Ninyi kazi yenu ni kuwatawanya. Ole wenu. Utasema hilo linahusu tu mapadre. Sawa eh? Kwa hiyo hilo linahusu mapadre, nyinyi haiwahusu, si ndio eh? Kwa hiyo leo kazi ni kwangu tu peke yangu eh? Maana niko mwenyewe hapa. Kwa kazi ni kwangu tu peke yangu. Hapana. Hapana ndugu Si mimi tu ambaye Mungu amenipa uwezo wa kutunza kondoo wake, lakini Mungu anataka kila Mkristo kupitia Yesu Kristo aweze kuongoza na kuchunga kondoo. Ndugu zangu, tunaona hawa watumishi wa Mungu walipaswa kuweka kundi pamoja, kuleta jumuiya pamoja, kuwasaidia wakati wa shida, kuwalinda wakati wa hatari, kuwapa matumaini wakati wanapokata tamaa, lakini pia kuwapa ujasiri wakati wa dhiki na kuwafariji. Je, hivi vitu tunavitenda kweli wakati huu katika jamii yetu hii? Neno la Mungu linaendana na nyakati zetu ambapo watu wanalilia haki na uwajibikaji kutoka kwa viongozi wao wa dini hata wa serikali. Wanaanza kulalamika, ai nini tena? Hawa viongozi wetu wanakula pesa, wanafanya hiki, malalamiko kibao. Wapo nataka watu wawape kwamba tulitoa sadaka 100,000, wanataka wajue 100,000 imefanya nini. Tuambie bwana, tuambie bwana. Wanalalamika, wanachokitaka kutoka kwa viongozi wao, kwa watu wao, wawape accountability, wanataka transparency. Hao ndio jamii tulionayo sasa eh? Ndugu zangu, maskini na vijana wanalia leo kwa sababu ya viongozi wao wa kisiasa na kidini. Hawa viongozi hawa wamewaangusha sana watu wao. Viongozi sisi tumewaangusha sana watu wetu. Kama wachungaji tutakuwa tu wachungaji wema, lakini mara nyingi tunawaangusha wale tunaowaongoza katika jumuiya. Unakuta viongozi wetu wa jumuiya ndio wa kwanza kutuangusha sana. Kwa hiyo watu wanakaa na uchungu na wanachoka. Katika familia, baba na mama hao ndio wa kwanza kutuangusha. Baba yuko kaskazini, mama yuko kusini. Watoto sio waende mashariki au magharibi, hawaelewi, wako wapo tu. Hilo ni tatizo kubwa, na sisi kama viongozi ndio tunaowaangusha wale, na sisi kama wazazi ndio tunaowaangusha watoto wetu, na sisi kama viongozi wa kanisa ndio tunaowaangusha waamini. Wanaweza kuwa na changamoto zao, lakini pia na sisi wametuchagua ili tuweze kuwaongoza vema, kuwa wachungaji wema, lakini kinyume chake. Kwa hiyo nitarudia tena, ole wao wachungaji wanaoharibu na kutawanya kondoo wa malisho ya Mungu. Ole wenu. Sisi sote ndugu zangu ni wachungaji kwa namna hii. Kila mmoja anaweza kujiuliza mwenyewe swali hili. Haya maswali mawili. Je, mimi ni mchungaji anayetawanya badala ya kuleta jumuiya pamoja, kuleta umoja? Je, ninaweka maslahi yangu binafsi juu ya maslahi ya jamii? Wanaita umimi. Kuna watu wana umimi mpaka unamuogopa, ukimwangalia hivi, yaani yeye ni mimi mimi na mimi mimi na mimi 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 tatu. Hajawahi kumfikiria mwenzake. Yeye ni mimi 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 mimi. Akifika nyumbani, changu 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 changu, vitu vyangu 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 vyangu, mali yangu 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 yangu, siku zote. Akifika hata katika uongozi wa kanisa, unasikia anasema parokia yangu. Hivi naanzaga hivyo hivyo, parokia yangu. Alafu mwenyekiti wa kwaya wanaimba vizuri sana. Kwa mwenyekiti wa kwaya anasema kwaya yangu, kwaya yangu, kwaya yangu imeimba vizuri sana, tuwapigie makofi sana. Hivyo hivyo umimi na ubinafsi vinaenda kutula ndani. Kila unachoweza kupewa, kila kitu unachowekwa juu yake kwamba wewe ukiongoze kinakuwa cha kwako. Sawa sawa, endelea kukichukua tu, na kila kitu ni mali ya Bwana. Sasa Bwana mwenyewe akitaka kukichukua kutoka kwako, siku hiyo ndipo utapojua kilichomtoa kanga manyoya. Kwa hiyo ndugu zangu, uasi na hasira za vijana tulionao Ni ukumbusho kwamba muda mwingine wazazi, viongozi wao wamewaangusha. Huu ni wito wa kuamka tena kwetu sisi sote, na kwa namna ya pekee Mkristo yeyote aliye na ofisi ya umma, viongozi wa serikali, hata kama una uongozi wa kuongoza wapishi, hata kama una uongozi wa kuongoza bodaboda kule, mwenyekiti wa bodaboda yuko hapa, ukute naye ni kiongozi, amepewa dhamana. Kwa hiyo kiongozi, hata ukiwa kiongozi wa bustani kule, wewe unaongoza Chinese sukuma wiki na nini, hawa wote ni viongozi. Tusikie neno hili la Mungu likitueleza kwamba sisi tutahukumiwa kwa yale tunayoyafanya, na Mungu anatuonya leo hii akitaka tubadilike kabisa. Anaendelea kusema mara ya mwisho, narudia, ole wao, ole wenu wachungaji, ole yetu sisi wachungaji na watumishi ambao wanaharibu na kutawanya kondoo wa malisho ya Bwana. Tuwakusanye wale waliopotea, tuweke umoja, tutunze umoja, tushikamane kwa pamoja, kwenye changamoto tuzitatue kwa pamoja na kuleta suluhisho. Hayo ndiyo matamanio ama mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tumuombe katika Dominika hii ya leo, ili basi na sisi tusije tukahukumiwa kwa yale tunayoyatenda au kuyasikia au kuyafanya na kuyafundisha katika jamii yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.